Bwana, mambo vipi? Tumepata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari baada ya mbilinge mbilinge. Dotto, subiri kwanza. Na neno moja kwa Haji Manara kwa sababu tayari amefunga ndoa japokuwa ni ya kimya kimya.
Ah, kwa Waislamu ndo sheria katika mambo ya kuhanimuni, kuvishana pete, watu lazima wawepo ukumbini. Lakini kwenye kuoa unaweza mkaoa hata watu wawili, mwanamke na mwanamume, shehe na muozeshaji, watu wanne na ustazi, basi watu wanne tu ndoa inafanyika. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu ndio iko vile. Kwa hiyo usione watu walivyojaa siku zile katika kuvishana pete ukajua ndio watajaa tena kwenye kuoana.
Kwa hiyo hapo tena hakuna sherehe.
Hapo tena hakuna sherehe. Watu wanaoana tayari, kwa sababu pale kwenye pete tayari washakubaliana. Kwa hiyo hata wenyewe wanaweza wakafanya ndoa wakiwa wawili, wanachoma ubani tu dua, basi wanajirekodi. Maisha yanaenda.
Ila nakumbuka walikuwa watu wanasema Haji mwenyewe alikuwa anataka harusi yake iwe ya kifalme, lakini tunashangaa imekuwa ya kimya kimya.
Ni ya kifalme. Uislamu ufalme si ndio ule hujamuona Haji alivyovaa? Kama mfalme kapendeza, kavaa kanzu yake safi, kapiga panga lake pembeni, mama kavaa nguo za bei za kutaradadi zile kama vile unavyoona mfalme au malikia. Jamani, mnataka nini tena?
Mambo yalikuwa bulbul.
Haji hana jambo dogo, hana jambo dogo kabisa Manara, hanaga jambo dogo. Maana kwanza tunamuona mke wake kashampa mikataba makampuni kibao makubwa.
Unaona?
Kwa hiyo ndo upendo. Kwa hiyo tunachoomba ni dua tu wadumu. Basi.
Kwa mtazamo wako.
Wanadumu, si hata wewe mtazamo wako lazima wadumu.
Mimi mtazamo wangu nawaombea kheri kwa Mwenyezi Mungu, dua iwepo kwa wingi, wadumu.
Sasa.
Japo kwa kuna watu wanasema hawajui kupika.
Jamani, kwani tuna wanawake wako wapishi hizi? Wapishi sinachukua hata hotelini tu, Sea Cliff wapi?
Sawa.
Wanipikie mwaka mzima.
Sawa. Dotto, nataka tumalizane na hili kwanza. Vipi hizi mbilinge mbilinge za mama mtoto wako Dotto?
Yupi tena?
Si huyu aliyekuja huku mpaka kaja kushtaki.
Hamna, mtu wa mjini tusikashaona sasa hivi. Yule zamani alikuwa anioni. Nashangaa sasa hivi ananiona kweli jamani. Na tuliachana vibaya, alinitupa kwenye dasbini. Sasa kidunia kwa mimi Muislamu sitaki kupiga kelele. Nimeenda nimemuuliza unataka nini? Kaleta karatasi yake, mahesabu yote yamepigwa na Dida. Nimelipa.
Lile swala la kusema wewe ulikuwa humpi huduma lina ukweli?
Uongo bwana.
Baada mpaka ndugu zako wameingilia kati.
Ndugu zangu si unajua sasa tena naonekana. Huwajui nao wale kama wewe. Wale kama wewe tu sasa tena naonekana. Kwa hiyo imekuwa mtimba nyongo.
Lakini tumeona ndugu zako wameingilia kati na kusema kweli haumpi huduma yule dada na alishawahi kwenda kwenu ukamjibu.
Sasa kwetu atakwenda bila mimi kumpeleka. Ngoja nikuulize. Katika familia yetu kwa dada zangu waliozaliwa atakwenda bila mimi kumpeleka? Si mimi ndio nilompeleka. Hawa ndio familia yangu, hawa ndio walioniachia ziwa. Kwa hiyo hapo fafanua nani mwenye matatizo. Maana wala sikuwajua sama ya mimi.
Sasa si amewajua na ndio maana akaenda kupeleka mashtaka kule baada ya kumkosea.
Tuyaache tu kwa sababu tushamaliza, tuyaache. Nadhani wewe unajua kidunia. Kwa miaka hii na mwaka huu wa kwanza wengi ni mahusiano. Kwa hiyo usishangae hata kwako yakukukuta leo unavyorudi unavyonioji mimi hapo. Ukaambiwa fulana la nani, sio kaonekana na Omari ukapigwa. Si bora hata si maneno, wewe ndio utapigwa kabisa na meno utatolewa.
Ndio sawa. Asante kwa kuniombea dua hizo. Lakini nataka tumalizie. Umeshamalizana na mama mtoto wako, kiasi gani umetoka kule ndani?
300,000. Tusia matumizi mahesabu jamani, kwani niongope jamii?
Kwa maana hiyo Dotto, mama mtoto wako hatakuwa analalamika tena ama kuja kwenye mitandao kwa ajili ya kusuruhisha swala lenu la wewe kuto kutoa huduma.
kufanya nini Huduma yake shampa na huduma alikuwa anapewa kabla hata kufika hapa, huduma alikuwa anapata. Sema labda aliona likifika hapa zitatoka nyingi, kumbe hamna, ni vile vile tu. Uhalisia ule ule tu.
Tunahisi ni kitu sahihi alichokifanya yeye kuja hapa.
Kwake yeye kaona sahihi. Na kwangu mimi sijaona hata mbaya, ni nzuri. Sikaja kujitangaza hudumiwi. Kwa hiyo kataka msaada, basi
Na msaada
namna imekuchafua labda.
Mimi wala haijanichafua. Nichafue vipi sasa? Wewe hujawahi kuzaa? Una familia wewe? Hajawahi kukukuta hata kutukanana nyumbani? Ya hapa kama ya nyumbani tumetukana na mwenzio kwa sauti, baada dakika mbili mmenyamaza. Kwa hiyo ndo vile vile dakika mbili watu watasahau, yatakuja mengine.
Lakini Dotto, wewe ni mtu mkubwa, unajua mpaka kufikia hatua unakuja kushtakiwa huko kwenye mitandao kwamba utoe huduma.
Nyie si ndo tabia zenu.
Kuna baadhi ya vitu vinaweza vikashuka ujue.
Hamna hata chochote kitachoshuka. Labda wewe ndo utashuka. Nyie ndo tabia zenu. Kwani mambo yameanza kwangu mimi Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi? Hayo mambo yameanza hadi kwa matajiri, kwa mabilionea. Chunguza matajiri wengi huku Mbezi wanaishi wenyewe kwenye magorofa yao. Na watoto tu na wafanyakazi basi. Wanyasa, wakata majani, wafunga kadaboi, shamba boy, maisha yanaenda. Ukichunguza sana ukiuliza nini anakwambia wewe acha tusia kusema. Sasa utanishangaa mimi, mtoto wa mama Kizimkazi. Ila tu nikuelezeni bila kusahau. Leo usiku saa 6 tunasherehekea birthday ya mama, rais wetu wa Jamhuri Kizimkazi. Sawa? Si unajua tena mama 2025 anaendelea tena mitano eh?
Birthday ya mama Tunampa mitano ya kwake.
Tunampa tena?
Mitano ya kwake.
2020 na ngapi?
Tunampa mitano 2025.
Jamani, hebu itikieni nitaondoka waandishi wa habari. Mama 2025 tunampa nini?
Mitano ya kwake.
Oya. Ah, sana
Sawa sawa sawa. Sasa Dotto, Dotto nataka tumalizie kitu hapa kabla hujaondoka.
Eh.
Maana simu zishakuwa nyingi. Kwenye hili kuna baadhi ya wasanii nao pia wanakuwa wanakutana na mambo kama haya. Wao unawaambia nini?
Ah, wasifanye hivyo bwana, wahudumie tu wake zao.
Kuna wengine wanapelekwa mpaka polisi ujue, kwa ajili tu ya kutokutoa huduma.
Ah, basi hawajielewi hao.
Lakini Dotto, mtoto ule una uwezo wa kumchukua na kukaa naye.
Si bado mdogo, mtoto anatakiwa akae kwa mama yake jamani.
Eh?
Mtoto bado mdogo anatakiwa akae karibu na mama yake. Eh, so miaka 2 unaweza kukaa naye mwanaume.
Lakini si wa kiume yule.
Sawa.
Na si umeoa Dotto, Bi Aisha yupo?
Ndiyo, Bi Aisha yuko nyumbani, ngoja kidogo tufuate sheria.
Eh.
Akifika miaka 5 hiyo tutamchukua. Kwa sababu mtoto dakika 2 akikaa na miss mama, utamtesa yule malaika bado.
Na hapa wakati unatoka Dotto, tumemsikia mtoto anakulilia.
Eh, mtoto anataka kuondoka na mimi, si yule tu ibilisi mwenzenu.
Ibilisi mwenzake nani sasa?
Wewe hapo ibilisi mwenzenu.
Sasa Dotto, yule si mzazi mwenzio? Na mzazi mwenzio siku zote anakuwa ndugu.
Ngoja nikupe zawadi ya fulana ya mama Kizimkazi bwana. Birthday ya mama leo. Ujue leo dunia nzima watu tunasherehekea birthday ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan au Kizimkazi. Kwa hiyo leo tunatoa mafana kwa birthday ya mama, kumfurahia mama.